Maneno yamekuwa mengi, maandalizi bila shaka yameendelea vizuri, mshakamilisha asilimia kubwa ya kuelekea kwenye pambano. Unawazungumziaje face off, lakini pia unawazungumziaje maandalizi yako?
Kwanza face off imekuwa nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi tumefika salama wote, mpinzani wangu kafika. Mimi tu ninachoomba Tanzania, wana Dar es Salaam wajitokeze kwa wingi, waje washuhudie mapambano mazuri.
Tumeona huko anatoa, kuna vitu ameviongeza champion.
Ndio, kwa sababu kempu yangu mimi ni kwa Morogoro, ndiko natoa Kiduku. Nadhani kwangu ameniongeza vitu vingi vipya ambavyo kesho watu watakuja kuviona ulingoni.
Unamwahidi nini Dennis Nkane? Maana amesema jini anataka damu.
Yeye anasema mizimu inataka damu, mizimu naimiliki mimi, kwa hiyo ajiandae kuja na surprise nyingi, mizimu yake itamsaliti.
Tumeona Morogoro wazee wamekuita pale, wamekutambikia ili uelekee kushinda huu mchezo. Watu wanasema sasa inakuwaje Kibwana ameenda kuomba nguvu kwa wazee?
Ile mkoa wangu unaniaga, nimefanyiwa mila, nimeagwa na wana Morogoro, wote wanataka ushindi. Kwa hiyo mimi nipo hapa kwa sababu ya kuwabeba wao. Kwa hiyo siwezi kuwaangusha, wajitokeze kwa wingi, wakae kwenye TV zao, Azam TV pale, nitafanya mambo yangu na atafurahi.
Wapo ambao wanadai kuwa kambi ambayo umeichagua ya kina Twaha Kiduku na Power Ilanda ni kambi ambayo kwa sasa hivi haina nguvu kiivo ukilinganisha na kambi ambayo ameichagua Dennis Nkane ya Narcos Gym. Unawaambiaje?
Wewe unamjua tu au umjui?
Namjua
Ni bondia gani kwako wewe unamjua?
bondia ambaye alikuwa anafanya vizuri, ila kulingana na maneno ya mashabiki wanasema sasa hivi Twaha kidogo ameshuka kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo wanampa zaidi Nkane kulingana na kambi ambayo ameichagua.
Sasa aje waone kupitia mimi wameshuka au wala.
Waje waone.
Kupitia mimi wameshuka au la.